Yako. Bila shaka kuna mambo mazuri ambayo umeendelea kuyashuhudia Mungu akikupatia, na kuna wakati unajihisi kuwa mtu mwenye nguvu sana kupiga hatua mbele. Ninatamani nikupe taarifa moja ya msingi ambayo mimi nimejifunza na nikaona ni vizuri na wewe ukiifahamu, ni kwamba tumekuwa tukiomba sana na kupambana Mungu aweze kupatia nafasi katika maeneo mbalimbali. Inawezekana tumefundishwa kuwa na nidhamu kwa watu ambao tutakutana nao ili tuweze kutengeneza network ambazo zitatufikisha pale tunapotaka, na asilimia kubwa tumekuwa na mawazo ya kupata nafasi katika ofisi mbalimbali, ila nikukumbushe ya kwamba wakati unawaza kuhusu kupata nafasi kwenye hizo ofisi mbalimbali ambazo wewe unazitarget au unazikusudia, kuna haja ya wewe kuwekeza kwenye mambo yako, yani kushughulika na biashara zako ili uweze kufikia mafanikio ambayo yanaweza yakakupatia mafanikio makubwa zaidi, yani ufikie hatua ambayo unaweza generational growth, kwamba una uwezo wa kutengeneza utajiri ambao utakuwa ni kwa ajili yako na kizazi chako. Lazima ukubali kuingia wewe mwenyewe kwenye mzunguko huko ambako hayo mashirika unayotamani ya kuajiri yanapotafuta fedha, na wewe unatakiwa kukubali kuingia huko kwa level ulionayo. Haijalishi ni udogo kiasi gani ulionao, haijalishi una mwendo wa taratibu kiasi gani, ila kuna haja ya kuingia. Na nikupendekezee tu kwamba lazima uwe na namna ambayo itakusaidia kutengeneza fedha yako mwenyewe ambayo itakuongoza kujua namna gani unaweza ukawa bora, kwa sababu the more unatengeneza your own money, unajitengenezea uwezo wa kuaminisha akili yako kwamba una uwezo wa kufanya mambo makubwa zaidi, na kadri unavyozidi kujaribu unaweza kufikia katika level ambazo hukuwahi kutarajia. Kwa hiyo nikushauri kwamba kama inawezekana na unaona kwamba kuna haja ya wewe kupata mafanikio ambayo sio haya tuliyoyazoea, kwa sababu kwenye ajira asilimia kubwa tunaishi kwa kutafuta hela ya kula. Tukipata hela ya kula tunatumia inaisha, tunaingia katika mzunguko wa madeni. Kama sio madeni, basi tumejitahidi kusave kwa ajili ya chakula na matumizi mengine na familia na nini. Mwisho wa siku tunakuwa tunautegea mshahara unaokuja ili tuweze kupata tena mzunguko mwingine. Kwa hiyo unajikuta mwaka unaisha, wewe mzunguko wako, mambo yako yote uliyoyafanya ambayo unasema umefanikiwa ni mambo ambayo yalikuwa yanatumia fedha yako. Kwa hiyo lazima uruhusu, hata kama uko kwenye biashara, ni vizuri uruhusu fedha yako iingie katika mzunguko ambao utakusaidia wewe kuongeza kipato nje ya mshahara ulionao. Na nikukumbushe, jambo pekee ambalo limewafanikisha wengi waliofanikiwa kufanikiwa ni kwa sababu waliruhusu mifumo yao ya fedha kutokuwa tu mifumo ya fedha, bali kutengeneza systems ambazo ziliwasaidia wao kufikia hapo walipofika. Na nikawaza kwamba kama wao waliweza kufika hapo kwa kutumia systems, yawezekana sisi kinachotufelisha sana ni kwa sababu tunaishi kwenye malengo na kusahau ya kwamba kila mmoja ana lengo. Loser pamoja na winner wote wana lengo. Mtu ambaye anaenda shule wote wanao, yani wanafunzi wote anaenda shule analenga kufaulu vizuri. Kwa hiyo sio sababu ya kutofautisha kati ya aliyefaulu na aliyefeli, kwa sababu aliyefaulu alienda akilenga kufaulu vizuri na aliyefeli alilenga kufaulu vizuri. Kwa hiyo lazima kuna kitu ambacho kiliwafanya watofautiane, na kitu kilichofanya watofautiane ni systems ambazo walizitengeneza. Hizo ndizo zilizofanya watofautiane. Mmoja alitumia muda mwingi kupambana katika system ambayo sio sahihi, na mwingine akatumia muda mwingi kufocus kwenye system ambayo ni sahihi. Na tofauti kati ya lengo na system, yani lengo na mfumo wa maisha ni kwamba lengo sisi ndio tunaamua liweje. Yaani lengo letu sisi tunapokuwa tunafanya process zote zinazohusisha kulifikia lengo, sisi ndio tunaamua, ila system inakuelekeza wewe ufanyeje ili uweze kufikia. Ina maana unapokuwa na system, system inakuwa kama mwongozo. Ndio maana napenda kuwasisitiza watu kwamba unapoingia katika maisha ya kutengeneza system na kuongozwa katika system ambayo itakusaidia kupata generational growth, lazima ukubali kuacha kuishi kama unavyotaka na uishi kama unavyotakiwa kuishi ili uweze kufikia pale unapotaka. James Clear alisema You will not rise to the level of your goal, but you can fall to the level of your system. Kwa hiyo lizingatie hilo na hisi litakusaidia. Karibu NPTC, the standard of excellence.